A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuwezesha leo mimi na wewe tuko salama, tumeamka salama, tumeshinda salama mpaka muda wa dhuhuri tuko salama. Tunashukuru kwa kusema alhamdulillah na kumtakia rehma na amani zimwendee Habibu Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi, sisi ni kundi ya One Street Welfare Association, tunatangaza dawa, na dawa ambayo tunatangaza ni dawa ya mitaani, yaani kufikisha ujumbe kalmatu tauhidi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah katika sehemu mbalimbali, kuanzia down Kenya, yaani Western Province, Nyanza Province, Rift Valley Province na Central Province, Nairobi Province na Coast Province na Eastern Province na North Eastern Province. Kote hiyo ndio province 8 za Kenya. Tunazunguka tukifikisha maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maneno ambaye alipatia nabii wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia kul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ili aweze kufikisha ujumbe. Yani anamuamurisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaambie watu, yani sisi wote, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa ulimwengu mzima ili kuleta kalmatu tauhidi, afikishe ujumbe ya la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Na hiyo ndio Uislamu ambao tumepata neema kubwa. Kuna ambao wamezaliwa, na mimi huwa nasema katika kaunti sehemu mbili, katika Coast Province na North Eastern Province, hawa wamepata bahati kubwa sana, bahati kubwa, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha katika hadithi, anasema neema kubwa, neema kubwa kuliko chochote ulimwengu mzima ni ashahada, yani la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Haya maneno machache tu, yani ni neema kubwa sana, kwa sababu wengi wangependa wapate, lakini kama unatoka sehemu za down Kenya, sehemu za Western, sehemu za Nyanza, sehemu za Rift Valley, sehemu za hapa, sehemu za Ukambani, yani Eastern Province na sehemu za Coast kidogo watu Uislamu ijafika. Na sisi tumejitokeza vijana wa youth ili tuweze kutangaza kalma tauhidi, kwa sababu tumewachia jukumu na masahaba ambao walikuja wakafanya kazi yao wakamaliza, ili sisi ndio tukapata Uislamu. Na sisi watu wa North Eastern tufanye bidii kusapoti dawa, kwa sababu tukisapoti dawa Uislamu itasambaza Kenya mzima. Kwa sababu angalia, imagine ukiingia Western kuna sehemu kaunti kadhaa, kaunti ya Kakamega region ndio Uislamu ni kama 35% katika Kakamega County ndio Uislamu. Uislamu Waarabu wenye walikuwa wanafanya biashara waliingia pale zamani, hata Nabongo Mumia alikuwa wa kwanza kusilimishwa na dau ikakuwa chache sana, lakini wazungu ambao waliingia katika Western walifanya juhudi sana ya kupotosha ile Uislamu, ndio Western Uislamu ikarudi chini, sasa imekufa. Kwa sababu gani? Kuna ambao wamezaliwa Western ni Uislamu na wakachukua jukumu ya kwenda sehemu za kutafuta elimu, mashallah, wakatafuta elimu, lakini hawakurudi nyumbani kwenda kufanya kazi ya da'wa. Kwa sababu gani? Huenda shida ni yenye iko huko sehemu za Western, namna ya kujuhudi ya kufanya dawa kuna, na tunahitaji masapota waweze kuja ili tuweze kufikisha sehemu kaunti nini.
Provinsi hizo sita ili Uislamu iweze kufika huko, kwa sababu kwanza watu wajui Mtume Muhammad ni mtume wao. Sehemu za Western, Nyanza, ukikuja Rift Valley, ukikuja Central, ukikuja sehemu za Ukambani, kwanza hizo nini sita Uislamu iko chini sana. Lakini sio Uislamu ilifika juzi huko, ilifika kitambo, lakini walififia wazungu, wakawachia wazungu, wakashika mizizi, wakatangaza Ukristo. Lakini sisi tumeamuka, ndio kizazi kipya tumeamuka ili tuweze kusambaza Uislamu sehemu za huko sana kwa bidii, angalau ikuwe kwa mwezi tunafika, tunatembelea hizo provinsi sita kwa siku mbili, siku mara mbili, yani kwa mwezi tunaenda huko, tunatembea, tunatangaza kalma tauhidi la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Na mimi natoa historia ya dawa. Dawa ni nini? Ni ufikishaji, unafikishia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo alipatia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili kufikisha Uislamu. Kitu ya pili, dawa ilianza wakati hii dawa ya street ya kutangaza katika mitaani, barabarani, ili tuweze kufikisha message ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ilianza na 1995. Nakumbuka nilikuwa mdogo sana, nilikuwa class 7 huko nyumbani, ndio watu walioanzilishi ni Watanzania, madai wa Tanzania ndio walikuja. Nakumbuka vizuri sana, walikuja na wakaweka hapa Nairobi. Dawa ilianzia Nairobi kutangaza kwa street Nairobi, ilianzia Uhuru Park. Wakati huo Uhuru Park walitangaza muadhara ikakuwa mkubwa sana, wakatuonyesha namna ya kufikisha message ya la ilaha illallah Muhammad Rasul. Tunashukuru Mwenyezi Mungu awazidishie ambao madai wa Tanzania walifanya kazi kubwa, akikuwa Habibu Mazinge na wengine wametangulia mbele ya haki. Waziri wengi walikuwa wakati huo. Marehemu Mbwana alifanya juhudi Kenya kubwa sana kuelimisha madai hapa Kenya, tukaelimika, na ndio saa hii kizazi kinaendelea, na tunaomba inshallah Mwenyezi Mungu atupatie nguvu, kizazi kipya kitakuja kipate maendeleo, mpangilio iko sio kama saa hii sisi tumepitia shida shida na huku na huku kutafuta namna. Tunaomba kwanza support kwa Uislamu wote, kwanza Uislamu wa North Eastern na Coast Province, tunaomba kwa nguvu zenu mtusaidie sana, kwa sababu eneo hizi province zingine wewe unabahatika kupata neema ya Uislamu, unaingia katika dini, unasilimu. Ukishasilimu unapitia mitihani mikubwa sana. Kama mimi hapa nimepitia mitihani kubwa sana. Sasa hii nafanya juhudi kwa sababu mtu wa kwanza kusilimu kwetu, mimi naitwa Hassan Mrefu, natoka sehemu za Western Province, nini Vihiga County, sehemu za Mbale. Ukiingia Mbale town utapata msikiti iko Mbale peke yake. Msikiti ya pili iko sehemu za Mudete, ukielekea sehemu za nini hapa Mudete. Msikiti ya tatu iko Majengo ukielekea Kisumu. Hiyo misikiti mbili ndio tatu zenye ziko katika karibu karibu hapo. Lakini tujiulize, Uislamu itafikiaje watu wa Mbihi, Kegoye, huko ndani ndani huko? Ukifika Mbale town uenda huko, Uislamu itafikaje? Lazima sisi tujitolee nguvu yetu, na Uislamu wa North Eastern na Uislamu wa Coast Province msusapoti kabisa katika mali, ili tuweze kuonyesha jinsi vile mtu anasilimu anaingia katika dini anapitia mitihani mikubwa sana. Kama sisi hapa tuko na mwenzangu huyu ni Rashid Mtisia kutoka sehemu za Eastern, yaani katika Kitui County. Tumepitia mtihani mkubwa sana. Wewe unasilimu, unaambiwa ukifika nyumbani wewe umeshika dini ya majini, kwa sababu wenzetu katika kibinadamu, mabrothers katika kibinadamu wanaamini kwamba Uislamu ni dini wanatumia majini. Kwa sababu nini? Wanasoma katika Qur'ani, wanaona Suratu Jin. Suratu Jin imeteremuka, lakini hiyo sura wakisoma tafsiri yake wanapata ni maneno mazuri sana, kwa sababu wakati Mtume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam Wakati alikuwa anateremshiwa Qur'ani, wa maskini majini walisikia sauti wakati mtume anasomeshwa na Jibril, wakasikia, wakasikiza, baadaye wakaenda kuambia wenzao, tumesikia Qur'ani ya ajabu, kitabu cha ajabu, ili waende kufundishana ili waweze kusilimu. Na hiyo ndio juhudi yenye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituma Nabii Muhammad kwa ajili ya kuja kwa rehma, akuje kulingania watu wote ulimwengu mzima. Nabii Yesu alituma kwa watu wao, Nabii Musa watu wao, Nabii Ibrahimu watu wao, Nabii Nuhu watu wao. Lakini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja kwa ulimwengu wote, vile Qur'ani inasema na vile Biblia inasema. Hawa manabii hao wengine kuanzia kwa Nabii Adam alikuwa wanatuma kwa watu wao peke yao, lakini Nabii Muhammad, nabii wa mwisho, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituma kwa ulimwengu wote, kwa watu na majini wote, viumbe, kila kiumbe.
Allahu wasallam.
Nabii wao ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amewaletea message. Na message gani? Message ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, waweze kuabudu Mungu mmoja tu, wasimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, kwa sababu ukishirikisha utakuwa mwisho wako utaenda moto wa Jahannam. Na naomba tufanye bidii kabisa, mtupatie support, tufanye bidii tuweze kufikishia message, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani tufikishe tu, kazi yetu ni kufikisha, ila sio kulazimisha mtu kuingia katika dini, ni kufikisha tu ujumbe. Uislamu ni hivi, unamfundisha about Islam, akipata message wewe umemaliza kazi yako. Na kama wewe umesapoti pia ni kama umefanya kazi pamoja, uko pamoja, thawabu yenye nitapata na wewe utapata. Nitawachia mwenzangu Sheikh Rashid aweze kuwafundisha kidogo ili tuweze kujua namna inshallah. Sheikh Rashid, unasemaje? Uko tayari?
Bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah walladhi khalaqana wa ja'alna minal muslimin. Alhamdulillah laulahu mahtadaina wala tasaddaqna wala salaina fa'anzila saqinatan alayna wa thabbit al-aqdama illa qaina. Wa usalli ala sayyidina wa muallimana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu Allahu ta'ala fi maqami tanzil, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Awalan, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee Mtume sallallahu alaihi wasallam. All praise and due to Allah, the sustainer, the cherisher, the giver of life, the taker of life, Allah subhanahu wa ta'ala. There is no other deity, there is no other deity worthy of worship except Allah, and we worship Allah alone without associating any partners by worshiping Allah. Tunamwabudu Mwenyezi Mungu ambaye ana mshirika wala ana mwenzake ambaye anamsaidia katika uumbaji ama utendaji kazi wote wa kuumba na uhai wote, yeye ndiye anasimamia kila jambo, yeye ndiye anasimamia Mwenyezi Mungu. He created the seven heavens and the earth with no partners associating him by creating everything. He created everything alone. Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye aliumba kila kitu, akaumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake. My colleague Sheikh Hassan, he was talking about the history of Dawa in Kenya and our neighboring country Tanzania. So the founders were Street Dawa started in
95 in Kenya.
1995 in Kenya.
Our brothers from Tanzania, they were the founders of Street Dawah. So they gave the idea, they started the idea, and the idea reached Kenya. Street preaching, street dawah. So there were many dais who were before us, who started this, doing dawah within the streets, calling the non-Muslims to Islam, telling them that Islam is the way and the truth. There's no other religion except Islam. Telling them, calling them to Islam with wisdom and fair preaching. And the history of Dawah is very, very long, because we know that the prophets, they came with Kalimatullah illallah Muhammad Rasulullah, telling their people that there is no other God worthy of worship except Allah. There is no other God except Allah. From Adam, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, all the prophets came to say that there is no other God except Allah. They came to tell their people, don't worship the idols, don't worship anything, don't worship the stars, don't worship the sun, don't worship the moon, worship Allah. Worship Allah alone. Huwa al-Hayyul Qayyum, the everlasting, the ever-living Allah subhanahu wa ta'ala. But the challenges in Dawah, they are very many, because you cannot do Dawah without challenges. You cannot do Dawah without challenges. There are many challenges. You go somewhere in a village, you are the only Muslim in that village, and the villagers, they are not Muslims. They are Christians. Most of them, they are pagans. Not all of them, they are Christians. Most of them, they don't have any religion. They are pagans. You go there, you come as a visitor, you come with Kalimatullah illallah Muhammad Rasulullah, you come with your faith, Islam. You want them to accept your message, to accept what you believe, your belief. You believe that there is no other God except Allah. But those people in that village, they cannot accept what you believe. Not most of them. But Allah subhanahu wa ta'ala gives you the strength to reach to them. They listen to you. Most of them, they accept your message. Most of them, they refuse. They refuse what you are going to say. Not all of them, they will accept what you say or what you tell them. You say that Allah is the only true God. Most of them, they say no. We believe Jesus is the only God. There is no other God except Jesus. You know, the situation within where I come from, Ukambani, is that the missionaries, when they entered in Ukambani a very long time ago. A very long time ago. And they settled there. They learned the language, Kamba language. They learned the community, everything, and the challenges that they face. And that's what they did. They studied the people, they studied everything, they analyzed everything. So when you go to Kambani, the Kamba region, you go to Machakos, you go to Makueni, Kitui, the three counties, you find that the missionaries, they have occupied a very large place in Ukambani. But I cannot say that Muslims, they never entered in Ukambani. They entered in Ukambani almost about 300 years ago. The Arabs, they came to Ukambani. They were businessmen. They came from the coast region. They came selling their things. They built mosques everywhere. They did dawah. But the situation is that Dawah in Ukambani is dead because of the Muslims there. They don't carry Dawah as something very important, because Dawah Is the only thing, is the first thing was obligated to Prophet Muhammad before Salah. He was told by Allah subhanahu wa ta'ala, call your people, tell them that I'm the only true God, Allah. They don't worship those idols. They don't worship the idols because we know the history of the Quraysh. The Quraysh, they used to worship the idols. They used to worship Lata, Uzza, and Manata, the three gods, the three women gods, the idols, and the other 360 gods. They had many gods. But before Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, there was Ibrahim alayhi salatu wasalam. Ibrahim used to challenge them, used to tell them, don't worship the idols, worship Allah. Allah listens to you. By the idols, they can never listen to you because they are dead. They are statues. You are worshiping that. You are worshiping something that has no life in it. You are worshiping something which has no life in it. You worship Allah because Allah listens to you. Allah huwa al-hayyul qayyum. Allah is alive. Allah can listen to you. Allah listens to your prayers. But these idols, they can never listen to you because they are dead. They are lifeless. They are lifeless things. So if you worship them, they can never benefit you. They can never provide for you. They can never cater for you. They cannot do anything for you. But when you worship Allah subhanahu wa ta'ala, Allah will benefit you and Allah will listen to you. So Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam there were many challenges. He faced a lot of many challenges, a lot of trials from his people, the Quraysh. They used to mock him. They used to call him names. They used to mock him. They used to tell him, why Abu Qasim, why Abu Majnun, eh? Majnun. Why are you telling us we leave our religion, we leave our gods, and we worship your God? You only have one God. We have 360 gods. You have only one God. Eh? We worship Allah subhanahu wa ta'ala. So ikhwani fillah, dawah is a must. We do dawah because that is our responsibility, because our non-Muslim brothers who are not, they are not brothers, our non-Muslim brothers, they worship Jesus until now. In Ukambani, you go there, you find many churches. They say that Jesus is God because of the missionaries. The missionaries, they came very early. They came to lie to them that Jesus is God. And it is not true. Jesus is not God. He was just a human being like me and you, but he was born miraculously. Miraculously by a virgin Mary, because Mary, he never knew men. Mary, she never knew any man. He was never touched by a man. She was a virgin. And that is our faith as Muslims. And that's what we believe. We believe, and that is our belief in the Holy Quran, Jesus was a servant, and that is our belief. He was a servant of God. He was a messenger to the lost sheep of Israelites. He was a messenger to the lost sheep of Israelites. He was nothing else except a messenger who was sent by God to the lost sheep of Israelites. He was just the savior, a savior to the lost sheep of Israelites. But when Paul, who is the founder of Christianity, when he came, he misled people to believe Jesus is God. The same, same Jesus is the Son of God. The same, same Jesus is the prophet. Subhanallah, we Muslims, we are confused. At that time when I was a Christian, I was confused to believe Jesus is Jesus God.
Is Jesus the Son of God? How comes the same same person is the same same, he carries a lot of titles. He's the God, he's God, he's the Son of God, he is a prophet, subhanallah. He's the Lamb of God, subhanallah. Who is he? Who is Jesus? So I got confused. So I used to ask myself, who is Jesus? Because I got confused of that belief. Jesus is God. Jesus is the Son of God. If you look in the Bible, you find that many verses in the Bible that they say Jesus was sent. He himself, Jesus is saying, I was sent to the lost sheep of Israelites. I'm just a human being. I'm just a human being. Many verses in the Bible. Jesus is saying that I'm a human being. I'm not God. Worship my God and your God. My God is your God. If you read the book of John chapter 20 verse 19, verse 17 to 19, Jesus said, worship my Lord and your Lord is one. So how comes Jesus is God? And he's saying that my Lord, me, Jesus, and your Lord is one. So Jesus in that verse is not claiming that he is God. He is saying, the God that I worship and the God you worship is one. So the God you worship is my Lord. And the God you worship, the Lord that I worship is my God. So Jesus is not God. And that's why I came to convert to Islam. Because the truth shall set you free. So my brother was trying to explain the situation within Kenya, many counties in Nyanza, Vihiga County, there's Naivasha, Nakuru County, many, many counties. When you go to Ukambani, the same, same thing. The missionaries, they came, they entered there very early. They misled the people to believe that Jesus is God, but Jesus is not God. So those are the challenges that we are facing as the preachers of Islam. That's all. That's the challenges that we face. But we ask of Allah subhanahu wa ta'ala to guide us, inshallah, to guide the Muslim, inshallah, to support the sheikhs who are doing this dawah, street preaching, to support them, inshallah, because we have many challenges because inshallah, because you know the non-Muslims, they are prepared, you know, they are prepared with everything. Because when you are going to battle, you are not fully armed. You will never win that battle. So you harm yourself to go, and when you harm yourself, you are ready to do battle. But when you are not harmed, you cannot do anything. Your enemies will defeat you. So Ikhwani Fillah, first and foremost, Islam is a peaceful religion. It's not a religion of terrorism. It's not a religion of radicalization. No. Islam is a peaceful religion. Me, I'm a Kamba, and this is my good friend here, my colleague here, is a lawyer from Vihiga County. But Allah doesn't look at our faces. Doesn't look at our faces, because Allah subhanahu wa ta'ala says, Inna akramakum indallahi atqakum. And that is the Quran, you know the tafsir. So, Ikhwani fillah, my dear brothers and sisters, our brothers called us, inshallah, to give some lecture, inshallah, to do some dawah here. Alhamdulillah, we did that. And we are supporting each other. If you want, inshallah, to look their channel, inshallah, you can go to YouTube channel. Their YouTube channel, inshallah, you can subscribe. You support our brothers here. YouTube channel, Side Media. That is the YouTube channel. Eh? So you can go there, inshallah, you support the channel. And our channel, as me and my colleague here, you can go and support, inshallah. That is Dawa double A DAAWA Dawa One Street Association. Dawa AAWA One Street Association. Dawa AAWA One Street Association. That is our channel, inshallah. For now we are struggling, inshallah, to get some. We have not reached the point of getting more subscribers, but we are struggling to get the more subscribers. For now we have only 62,
67.
67 subscribers until now. But inshallah, if we get more, inshallah, they will see the content, they will see the videos of everywhere we went. Everywhere we did dawah in this country, everywhere we go. But for now we are based in Ukambani, inshallah, because the Kamba region is a very big region. There are 3 counties. I think I've told you. Inshallah, you support, inshallah. Inshallah, I will switch to Kiswahili for now. Mandugu zangu Islam, nilikuwa nasema ya kuwa kusupport hii channel yetu, unaweza kusubscribe kwa YouTube Dawa AAWA One Street Welfare Association. Na wenzetu ambao wametualika, unaweza kusubscribe kwa channel yao Saidi Media. Channel yao ndio hiyo, Saidi Media. Inshallah you can subscribe for that channel. Inshallah you'll see the content. They have very good content. Wako na wana mashehe wengi pia wameweka kwenye media yao. Inshallah itakuwa ni mzuri inshallah.
Nikimalizia
Inshallah, subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. We are thankful inshallah for giving us this opportunity inshallah to do this. Jazakumullahu khair inshallah, my brother.
Tukimalizia kwamba sisi ni kundi ambayo imeregister na tumeregister si miaka 7 sahi. Tumeregister 2013 ndio tumeregister group inaitwa One Street Welfare Association. Na akaunti ya YouTube mmeambiwa brother na brother wangu inshallah, mmeambiwa ni Dawa One Street Association YouTube account. Tunaomba msaidie, msupport, kwa sababu hii ni muungano. Tumeungana na kundi ambayo ya Northeastern na kundi yetu Ya Garissa.
Garissa. Naam.
Na kundi yetu ni tumerejestia wapi? Nairobi. Sasa sisi tunazunguka 8 province. Sisi tunazunguka, hatukai pale pamoja, lakini kuregister tumerejestia Nairobi, lakini tunazunguka all of county. Inshallah tunaomba kwa hayo machache, tunashukuru. Siku nyingine tena tukipatiwa ruhusa tutakuja inshallah kutoa mada ya pili inshallah.
Jazakumullahu
Barakallahu fikum wa jazakallahu khair inshallah.
Wabillahi tawfiq inshallah. Jazakumullahu khair.